Unatazamaje uchaguzi huu na mshindi aliyetangazwa?
Ni uchaguzi ambao kimsingi umekwenda vizuri kwa sababu taifa la Kenya kiukweli, hasa katika eneo la siasa, limekuwa likipitia changamoto. Historia yake inaonyesha hivyo, na utakumbuka kwamba changamoto kubwa zaidi walizipata katika uchaguzi wao mwaka 2007, ambapo baada ya matokeo kutangazwa kukatokea ghasia kubwa ambazo takriban watu 1200 walipoteza maisha. Lakini hata uchaguzi uliofuatia wa mwaka 2017 nao pia tulishuhudia kukipatikanika changamoto ambazo zikapelekea mahakama ya juu ya nchini Kenya kufuta matokeo ya uchaguzi huo na ukaenda katika awamu nyingine ya marudio. Kwa hivyo hata uchaguzi huu ulipokuja sasa, wengi walikuwa wanajaribu kunasibisha hiyo historia ya siasa za Kenya, lakini kwa namna ambavyo Wakenya wenyewe nadhani kuna mengi ambayo wamejifunza kutokana na matukio yaliyotokea katika chaguzi hizo zilizopita kama nilivyotaja. Na kiukweli uchaguzi wa safari hii Wakenya wamekuwa ni watulivu sana, na hata pia tume yao huru ya uchaguzi na mipaka nayo pia imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ambayo yatafanya wote wanaoshiriki kuchagua waweze kuwa na imani ya zoezi zima wanalolifanya. Na kwa kweli tumeshuhudia uwazi mpana mpaka katika hatua ya ujumlishaji na uthibitishaji wa matokeo na mpaka jioni ya leo ambapo sasa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka ameweza kumtangaza mshindi katika uchaguzi huo, hasa kwa nafasi ya rais ambayo ndo wengi walikuwa wanatarajia kujua ni nani kati ya mafahari wawili ambao walionekana wakichuana vikali, Bwana Raila Amolo Odinga na William Ruto ambaye ametajwa kama rais mteule.
Naam, unaitazamaje Kenya na William Ruto vipi katika harakati za maendeleo kwa taifa hili la Afrika Mashariki?
Kwa kweli Ruto kama hapata tokea mabadiliko anaipokea nchi, lakini mbele yake na yeye mwenyewe alikuwa akisema katika kampeni zake kwamba anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba anafanya maboresho katika eneo la uchumi, kwa sababu uchumi wa taifa la Kenya umepitia mtikisiko mkubwa sana. Pamoja na kwamba ni uchumi mkubwa, lakini pia umepata mtikisiko mkubwa. Lakini pia kuna changamoto zingine kama vile masuala ya ukosefu wa ajira hasa kwa kundi kubwa la vijana, na utafahamu kwamba katika uchaguzi huu karibu 40% ya wapiga kura walikuwa ni wenye umri wa chini ya miaka 35. Na hili ni kundi kubwa la vijana ambalo ndio wanaotajwa pia kuwa wengi wao wana ukosefu wa ajira. Kwa hiyo unaweza ukaona ni masuala ambayo rais sasa anaingia madarakani atapaswa kuyaangalia. Lakini kuna swala la changamoto ya ukosefu wa chakula hasa katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya ambako kulikumbwa na ukame mkubwa na kusababisha upatikanaji wa chakula kuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni masuala ambayo kiukweli itambidi afanye juu chini kuhakikisha kwamba anayafanyia kazi. Na kwa kuwa ni rais ameingia kwa kishindo cha kwamba anapendwa na watu wa kawaida. Kwa hiyo watu wa kawaida wanatarajia mengi kutoka kwake, ikiwemo kuzipatia changamoto ama ufumbuzi hizo changamoto ambazo nimezieleza.